Yes, hii topic inaenda kwa Wasomalia, wanawake wa Somalia, wanaume ambao atapata hii message anijibu, ambao atafuata hii video anijibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona family au community wa Somalia wapendi Jareer, wapendi mtu nyeusi, apendi nywele ngumu kuoa wasichana wao? Ukuwe wewe ni Muislamu, mimi naongea sasa Waislamu, siongee wale ambao si Waislamu, wale ambao si Waislamu. Hata mimi pia siwezi kubali mtoto wangu aoe mtu si Muislamu. I have many reason na I have many proof, kwa sababu kama wewe si Muislamu na unaoa Muislamu, kama wewe ni Mkristo unaoa Mkristo na wewe si Mkristo, utaishi aje? Watoto utalelea kwa dini gani? Watoto utalelea kwa njia gani? Kwa sababu watoto watatumia jina gani? Watatumia jina ya Steve au watatumia jina Muhammad? Jina gani utatumia? Sasa hiyo ndio process ambayo huwezi oa. Mkristo hawezi oa Muislamu. Ni kama punda hawezi oa zebra. Zebra naoa zebra, punda naoa punda. Simple like that. Mkristo au Mkristo, Muislamu au Muislamu. Kama mmoja anataka kuwa Mkristo akuwe Mkristo aoane. Kama mmoja anataka kuwa Muislamu akuwe Muislamu aoane. Simple like that. Hakuna swali hapo. Naongea sasa kwa madada zetu na mandugu zetu wa Somalia kwa dini. Kwa sababu nyinyi ni brown, una madharau mtu nyeusi. Kwa sababu tu nywele yenu nyepesi, una madharau wale nywele yao ni ngumu. Au kwa sababu gani ambao Msomalia hawezi kubali Muislamu haoe mtoto wake? Akuwe ni Muislamu Mjaluo, akuwe Muislamu Kisii, akuwe Muislamu Mluya, akuwe Muislamu Mswahili, akuwe Muislamu Mkamba, akuwe Muislamu, akuwe Muislamu yoyote, akuwe Muislamu Tanzania, akuwe Muislamu Uganda, akuwe Muislamu yoyote ambayo si kabila yako, ambao si tribe yako, ambao si community yako. Kwa nini nyinyi wa Somalia unakataa wasichana wenyu wasiolewe na Muislamu? Na ule Muislamu saa nyingine utampata ni mfuata dini, muumini, swala zake tano na chapa, anafunga, anasoma Quran, anafanya wema. Si mtu wa miraa, si mtu wa drugs, si mtu wa pombe, si mtu wa fujo, si mtu wa kadhaa na kadhaa na kadhaa. Anafuata dini ya Kiislamu. Kwa nini nyinyi wakataa watoto wenyu, madada zenyu wasiolewe na wale ambayo si wa Somalia, wale ambayo ni nyeusi, wale ambayo ni Jareer, wale ambayo nywele ngumu, bila nyinyi unawaita, bila nyinyi unawasema? Na Msomalia ako ready mtoto wake haoe mzungu ambao si Muislamu. Msomalia ako tayari mtoto wake haoe Muhindi ambao si Muislamu kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya pesa. Msomalia ako tayari mtoto wake aoe Mwarabu ambao ni kufari, si Muislamu, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya rangi. Msomalia ako tayari mtoto wake aoe Mchina ambao si Muislamu kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya pesa. Msomali mwenyewe amekubali mtoto wake aoe Mrasia, hizi rangi zingine, lakini asioe mtu ambao ni Muislamu nyeusi, nyeusi kutoka Uganda, nyeusi kutoka Kenya, nyeusi kutoka Tanzania, nyeusi kutoka Rwanda, Burundi, nyeusi kutoka Nigeria, nyeusi kutoka Congo, nyeusi kutoka Togo, nyeusi kutoka nchi yote ambayo ni Afrika. Mtu ambaye ni nyeusi, nywele yake ni ngumu, ni Jareer. Msomalia community, Msomalia kijana, Msomalia hapendi kuoa hao wengine ambao ni Waislamu. Utaki kuoa Muislamu kwa sababu gani? Yeye ni nyeusi. Kwa sababu gani? Yeye ni nywele ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu dini yeye ni Muislamu. Kwa sababu dini amejua. Kwa sababu swala na swali zote, vitendo vitu mzuri ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ifuatwe, anafuata. Anafuata sheria za Mwenyezi Mungu. Sheria za Qur'an anafuata, sheria ya hadithi anafuata, sheria ya kiasi anafuata, sheria ya jumia anafuata, anafuata wote masheka. Mbona nyinyi mnakataa watoto wenyu wasiolewe na Waislamu? Waislamu nyeusi, Waislamu ambao si brown? Kwa sababu nyinyi uko brown, kwa sababu nyinyi ni light brown, kwa sababu nyinyi nywele yenu ni soft. Lakini Msomali ako ready mtoto yake aolelewe na mkafiri, Mkristo, mzungu. Msomali ako tayari mtoto yake msichana aolewe na kufari, mkafiri, Mwarabu kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya pesa. Msomali ako tayari mtoto yake aolewe na Machina. China unajua ni kufari. Wako tayari Kuolewa na Mrasia anajua ni kufara. Kuolewa na Muisraeli ambao ni kufara kwa sababu ya rangi, na wanakataa ndugu yao Waislamu ambao ni nyeusi, nywele ngumu. Msomalia yote kuja nijibu, utanijibu kwa matusi, utanijibu kwa elimu, utanijibu kwa upole, utanijibu kwa uzuri, utanijibu kwa ubaya. Kuja andika hapo kwa comment na kuja nijibu na jibu ya haki. Mbona unakataa watoto wenyu waolewe na Uislamu ambao ni wenye usi, nywele ngumu, jerer, ambao ni si kabila yenu? Swali ni hayo na nimewacha. Imekuuma sana, nisitaki kwa Mwenyezi Mungu. Imekuuma sana, nisitaki kwa Sheikh wako. Nimeongea mzuri, nipongeze, niombe dua, niendelee kuishi. Ni swali nimeuliza. Sijaongea mbaya na sijaongea matusi na nimemalizia hapo.